Masanja Television, we do gospel.
Hapa kuna clip yako moja ilisambaa ukiwa katika harusi ya moja waigizaji maarufu kwamba ukisema kwamba wewe umeokoka. Kuna ukweli wote kuhusu hilo?
Ya, ukweli upo. Unajua watu hawaelewi nini maana ya wokovu. Lakini wakiwa ni watu ambao kuna watumishi wakijua nini maana ya wokovu wataelewa na watasupport. Lakini watu wengi waliozunguka Instagram hawajui nini maana ya wokovu, hawana hofu ya Mungu, hawamjui Mungu, kwa hiyo wanaweza wakapinga kwa namna moja au nyingine, lakini kwa mtu ambaye anajua nini maana ya wokovu ataelewa nini nimemaanisha. Yeah.
Unajua mtazamaji alikuwa na maswali mengi kwamba hata wokovu unaozungumzia wewe kwa upande wako kwamba ni upi hata unazungumzia.
Sio sehemu yake, lakini iko siku nitatoa ushuhuda kanisani na clip itatembea, utaona, utanioji from there.
Sasa kipi ambacho kilichokuinspire kama kuokoka?
Mimi wazazi wangu kutoka kwenye dini. Yaani kwa watu majirani wa wazazi wangu wataelewa. Kwanza mamangu ni mwimba kwaya, mamangu pia ni mtumishi wa Mungu, babangu, yaani ni watu, mimi nimetoka kwenye familia ya dini. Yeah, na ndio naamini pia hata vitu vingine ninaweza sitetereke kwa ajili ya wazazi wangu. Wazazi wangu wananiwekea kwa wiki siku 3 wanafunga na kusali kwa ajili yangu. Mwanangu ni laki, mimi ni mtoto wa kike pekee kwetu katika watoto wanne, afu ndo wa kwanza. Kwa hiyo babangu ni mtu ambaye ananipenda sana. Yeah, alishaweza kumkosea mama kwa ajili yangu, alishagombana kwa ajili yangu. Yaani ni baba ni mtu ambaye ananipenda sana. Of course mamangu pia ananipenda sana, lakini nimejengwa kutokana na kitu kile ambacho kilitokea kwa babangu kugombana na mamangu kisa mimi, na pia vile nilivyorudi wakalia wakatoa machozi siku ambayo nimerudi baada ya kutoroka nyumbani kwa muda mrefu. So yani kuna vitu ambavyo yani series yangu yani unaweza hata sijui yani.
Masanja Television, we do gospel.